Aishi Manula. Manula anampa Shabalala. Shabalala anaangaza apige wapi pale? Anampa Happy God Msuva. Happy God Msuva naye mbambana pembeni kule Happy God Msuva. Happy God Msuva anampa kule Mbwana Ali Samatta. Samatta go! Usishangae mtazamaji wa SAUT Digital. Hiki ni kipindi cha AFCON Kitaa na kwa siku ya leo niko katika kijiwe nongwa cha kwanza ambapo kuna wanangu wa bodaboda lakini pia wale wanangu wa kuchezea vizuri ile mipira ama pool table. Niko nao kwa siku ya leo, basi tutajua ni yapi ambao wanakwenda kuzungumzia kuhusiana na AFCON inayokwenda kutimua vumbi hii leo katika jiji la Abidjan pale nchini Ivory Coast. Mimi ni Uswege Mwaka ambaye nakuongozea kipindi cha AFCON Kitaa. Fuatana nami mwanzo mpaka tamati kwa siku ya hii leo. Hello, mambo vipi?
Good hali.
Safi.
Fresh.
Wako vipi? Poa poa. Naam. Atakuwa bado. Naam. Salama kwema. Mambo yanaendaje? Freshi. Naona upo kuzisaka hapo.
Mambo safi.
Eti harakati ni popote pale.
Asubuhi imekucha.
Sawa sawa. Sasa mwanangu vipi? Freshi. Siku ya leo natamani tuzungumzie kuhusiana na swala zima ambalo nakwenda kutimua vumbi pale nchini Ivory Coast. Lakini kabla ya yote unaitwa nani? Kidogo.
Kwa jina naitwa Bonus Bonus.
Boras. Sawa. Sasa leo ufunguzi unaanza ni kati ya Ivory Coast mwenyeji dhidi ya Guinea Bissau. Kwa mtazamo kwanza wa game kama game unauonaje kwa siku ya leo?
Da, kwa mechi ya leo, yani mimi kwa maoni yangu navyoona Ivory Coast lazima achomoke na ushindi, na sio kwa goli moja, kuanzia mawili, kwa sababu ukiangalia timu yake kikosi chake kiko vizuri, huwezi ukalinganisha na kikosi cha Guinea.
Ndio. Ndio.
Kwanza kwenye first 11 yao hadi sub ya nani Ivory Coast inakuwa iko vizuri, kuja kulinganisha na ubora wa wachezaji wa Guinea Bissau inakuwa tofauti na profile zao zinakuwa za juu kidogo. Huwezi ukalinganisha na profile za wachezaji wa Guinea Bissau. Guinea Bissau wapo kwenye low profile, huwezi ukalinganisha na Ivory Coast. Hivyo kwao nawapa asilimia zote za ushindi.
Sawa, kama unawapa asilimia za ushindi Ivory Coast, na kumbuka kabisa kwamba 2015 ndio ilikuwa tamati yao kubeba ndoo ya AFCON. Unaiona kama wanakwenda kumtua hii ndoo Senegal?
Senegali, ukizungumzia vigogo wa Afrika kwenye masuala ya mpira, ukianza na Senegali ukafuata Morocco, ni ngumu, ila kwa Ivory Coast atajitahidi kwa nani, kwa kiasi chake kufika sehemu, alafu ukizingatia yeye ndio mwenyeji wa hiyo michuano.
Ndio.
Kwa hiyo atajaribu kufanya kitu kuonesha watu kwamba yale mashindano kuja kwenye ardhi yake yasitoke bure.
Ndio.
Kwa hiyo kwangu mimi nitampa, ana asilimia zake, ingawa atakuja kukutana na vigogo wa Afrika kama tunavyowajua, ila na yeye Ivory Coast sio mnyonge kiasi hicho.
Ndio.
Atafanya kwa kiasi chake, tumpe asilimia zake.
Sawa, sasa tukiachilia mbali na jinsi ya ufunguzi wa michuano hiyo kwa siku ya leo, lakini pia tukumbuke kabisa timu yetu ya taifa ipo kule, Taifa Stars nazungumzia. Pia unaitizama wapi katika grupu lake ukiwa unamuona Zambia yuko pale ndani, Morocco yuko pale, bila kumsahau DRC Congo wako pale. Taifa Stars unamweka wapi?
Kuzungumzia Taifa Stars, Taifa Stars kiufupi mi simuoni mbali sana, simuoni karibu sana.
Ndio.
Ni kulingana na wachezaji wenyewe, motisha atakayoenda nayo, kwa sababu ukija ukaangalia, yani kama hapa sasa
Nimesema anaanza Bea Jasi brother Mata.
Ndio.
unaweza ukaangalia wachezaji wanaenda AFCON, wanaambiwa katafute experience, ushaelewa?
Ndio.
Yani kitu ambacho kinakuwa kinawarudisha nyuma kimpira. Yani ukimwambia mchezaji ile nani motisha ya kupambana inakuwa ndogo. Sasa wewe mchezaji katoka pale TFF wanaaga, wanaambia katafute nini?
Ndio. Experience.
Inakuwa sio kitu kizuri. Yani wachezaji wanaenda pale hawana pressure, hata tukipoteza tupo kujali.
Ni poa.
Taifa Stars kwanza wao wanajiona wapo low profile, yani wapo chini sana. Kitu ambacho kinakuja kuwafanya tufanyeje? Tuzidi kufeli.
Ndio.
Hawaingii pale kupambana, wanaingia kutafuta nini?
Experience.
Experience, kitu ambacho mpira sio. Ukiangalia kundi letu, timu nzuri pale mimi namuona Morocco.
Ndio.
Kongo alikuwa zamani, sasa hizi Kongo kawaida.
Ndio.
Kwa hiyo pale ukimwambia mtu akatafuta experience, wachezaji watakota nani, watakosa ile motisha ya kwenda kupambana.
Ndio.
Ataona hata nikipoteza sina cha kufanyaje?
Sina cha kulalamikia wala nini.
Taifa litaona mmejaribu.
Sawa, mimi nikushukuru kwa wakati wako na nafasi yako ulivyoichambua kwa namna moja ama nyingine. Shukrani sana. Poa.
Basi shukrani.
Haina noma.
Basi pamoja.
Poa. Wakuu asante. Poa poa. Na mtazamaji wa SAUT Digital, naondoka katika kijiwe nongwa cha kwanza ndani ya AFCON kitaa ya SAUT Digital. Ulikuwa nami Usoge Mwaka, usikate wala usiondoke, bado tunazidi kusakata ni wapi ambapo tutapata details ama taarifa za kutosha kuhusiana na michuano ya AFCON ambayo inakwenda kutimua vumbi pale jijini Abidjan nchini Ivory Coast.
Naam, mtazamaji wa SAUT Digital, kama nilivyokuambia, hii ni AFCON kitaa na bado ninazidi kutembea kitaa kimoja mpaka kingine ama kijiwe nongwa kimoja mpaka kingine. Na hapa nawakuta wadau ambao wako hapa wametulia, wako katika mishemishe zao za hapa na pale. Ngoja nitulie hapa, lakini nivute kiti kidogo hapa ili tuweze kuzisakata mbili tatu kuhusiana na AFCON kitaa kwa juma hili. Wakubwa vipi? Safi. Fresh. Poa. Naam, sasa kama nilivyokujuza mtazamaji wa SAUT Digital, nimefika katika kijiwe nongwa cha pili kuhusiana na masuala mazima ya AFCON kitaa yanayoenda kutimua vumbi hii leo jijini Abidjan pale nchini Ivory Coast. Na hapa basi tunakwenda kupiga story mbili tatu kuhusiana na michuano yenyewe ama ufunguzi wenyewe, lakini pia kuhusiana na AFCON kwa ujumla, mtazamo gani ambao wako nao, ni nani ambaye wanampa nafasi ya kumtoa ndoo Senegal katika michuano hii ya AFCON kwa mwaka 2023 2024. Tungeanza hapa brother. Leo Ivory Coast mwenyeji wa michuano ya AFCON anaingia dimbani majira ya saa 5 kamili za usiku kwa hapa Afrika Mashariki akimkaribisha Guinea Bissau. Mchezo wa kwanza kabisa wa ufunguzi unautazamaje brother?
Utakuwa mchezo wa aina yake, utakuwa mchezo mzuri kwa sababu kwanza Ivory Coast ni mwenyeji wa michuano.
Ndio.
Kwa hiyo kwa vyovyote vile hatokubali
Ndio.
kupoteza mchezo wa kwanza. Kwa hiyo kwa jicho la kichambuzi ukiangalia Ivory Coast na Guinea Bissau unaweza ukasema ni mbingu na ardhi.
Kivipi mbingu na ardhi hapo?
Hapo nafikiri kuangalia kwanza historia ya nchi mbili hizi katika haya mashindano, profile za wachezaji,
Ndio.
wachezaji mmoja na mwingine ukiwalinganisha unaona wachezaji kwa maana ya viwango, experience level za wachezaji wa Guinea Bissau na Ivory Coast ni tofauti sana. Ivory Coast wana wachezaji wengi wanaocheza ligi ya Ulaya, lakini pia wana wachezaji wengi ambao wana experience na haya mashindano ya AFCON. Kwa hiyo kwa vyovyote vile, yani utakuwa ni mchezo ambao ni wa ufunguzi ambao kwanza unampa Ivory Coast nampa Ivory Coast nafasi ya kupiga hatua kwenye mashindano haya kwa mchezo wao wa kwanza.
Sawa, unaweza ukaondoka na Nigeria, unaweza ukaondoka na Ivory Coast, si ndivyo? Lakini tuzungumzie kidogo tu, japo kwa udogo, Taifa Stars yupo kule ndani ya kundi ama tunasema mdomoni mwa mamba kwa namna moja ama nyingine. Morocco yupo pale, Congo yupo pale, bila kumsahau Zambia yuko pale. Unazungumziaje kuhusiana na Taifa Stars?
Kwenye kundi letu nisiwe mnafiki, nitaongelea kwenye reality ya kimpira.
Ndio. Ndio.
Kwenye kundi letu kwanza tumshukuru Mungu tumepata nafasi ya kuqualify kushiriki mashindano. Hicho ni kikubwa kwa taifa letu.
Ndio. Ndio.
Tumepata nafasi ya kushiriki kwa mara nyingine. Naweza kusema kwa hali ya taifa letu ni maendeleo, ni hatua tumepiga kupata tiketi ya kushiriki mashindano.
Ndio.
Lakini tukija kwenye ni kipi sasa tutakivuna kule, ni swala lingine ambalo naweza kusema silipi nafasi. Kwa sababu timu ambayo tunaweza kusema tunaweza tukajipapatua papatua tukapata chochote kitu ni hii Zambia.
Ndio. Ndio. Kongo, Zambia, Zambia.
Kongo
Ndio.
ni Kongo DRC, si ndio?
Ndio, DRC.
Sio Kongo Brazzaville.
Hapana, DRC.
Ni timu ngumu. Ni timu ngumu ambayo asilimia kubwa wachezaji wake wanacheza Ufaransa, wanacheza kwenye ligi ya Uingereza, wana wachezaji wengi.
Uingereza wapo pia. Ndio.
Umeona?
Sawa kaka.
Na kwa experience level ya timu yetu na timu tunazoenda kukutanishwa nazo ni ngumu.
Ndio.
Yaani ni experience yetu ni ndogo kwenye mashindano, nafasi yetu ni ndogo kwenye kundi. Kwa hiyo tumshukuru Mungu kwamba tumepata nafasi ya kushiriki michuano, lakini kusema kwamba tutatoka twende kwenye hatua ya mtoano, kwa kweli hapana.
Ndio. Ndio. Basi brother, mimi nikushukuru sana. Asante sana. Basi safi kaka. Poa. Asante. Mtazamaji wa SAUT Digital, hiki ni kijiwe nongwa changu cha pili ambacho nilikuwepo kwa siku hii leo kuiangazia yale ambayo yanakwenda kujiri katika jiji la Abidjan nchini Ivory Coast. Je, kwa siku usiku wa leo atakuwa ni Sebastian Haller kutoka pale Dortmund nchini Ujerumani ama atakuwa ni Mama Barde kutoka Lyon pale nchini Ufaransa? Tutashuhudia katika dimba la Alassane Ouattara pale jijini Abidjan nchini Ivory Coast. Ulikuwa nami Uswege Mwaka katika AFCON kitaa kwa siku hii leo. Ni kuage kwa heri kwa sasa, lakini endelea kufuatilia mitandao yetu ya kijamii SAUT Digital ndani ya YouTube, X na maanisha Twitter, lakini pia ndani ya TikTok, Facebook utatupata vizuri kabisa. Kwa heri kwa sasa.